To draw another foul, and it goes in. Oh, Steph Curry with a circus shot and the foul.
Lexusa.
Uhari gani ndugu msikilizaji wa Maridadi Sports kutokea pande zote za dunia, tukukaribishe kwenye Season 1 podcast ambayo itakuletea matangazo ya moja kwa moja kutokea hapo kwenye YouTube channel yetu ya Maridadi Sports. Matangazo haya yatakuwa kikujia kila siku za Jumatatu ambapo utapata mkusanyiko wa habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka kote duniani. Tutakuwa tukikuletea siku ya Jumatatu katika kurasa moja. Leo humu ndani siko peke yangu, nipo mimi mwenyewe Mr. Fiza White pamoja na official David Sanga. David, karibu sana kwenye kipindi cha siku ya leo.
Aisee, asante sana, nashukuru kwa nafasi hii ya kupata kuweza kuwapitisha Watanzania na watu wengine wote wapenzi wa soka kwenye habari za kimichezo ambazo zimechipua na zimesumbua sana kwenye vichwa vya habari nchini Tanzania kwa wiki ambayo imemalizika.
Naam. Nikukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Unaweza kutufuatilia Instagram @maridadisports, lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye group letu la WhatsApp kwa namba za simu 0612 100 337, lakini pia unaweza kutupata YouTube @ezmaridadi. Basi hapo unaweza kwa subscribe ili usipitwe na podcast yoyote ile katika season nzima ya msimu wa Tuongee Michezo. Bwana David, tupitishe kwenye taarifa mbalimbali za michezo ambazo zimeweza kutimu katika wiki hii nzima iliyoisha hapo jana.
Bwana, nyumbani Tanzania kuna habari mbalimbali kwa upande wa michezo ambazo zimesumbua sana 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 vichwa vya habari, lakini kubwa zaidi ni ile Yanga imeendelea na sherehe za ushindi wa mabao 5-1 ambao waliupata dhidi ya mtani wake Simba Sports Club.
Ndio. Naam.
Wakati ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League ikiwa imekwenda mapumziko kupisha michezo ya kalenda ya FIFA kufuzu kombe la dunia mwaka 2026, Yanga wanatumia mapumziko haya kusherekea ushindi walioupata Novemba 5 katika mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo uliisha kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya mtani wake. Katika kuendeleza utani na kuhakikisha kwamba mtani hapati raha, Yanga anazidi kubuni kila siku, yani kila inapokucha, namna ya kusherekea ushindi dhidi ya mtani wake, ambapo itakumbukwa siku ya Jumapili tarehe 12 ilikuwa ni Supu Day. Sijui unanikumbuka vizuri ninavyokukumbusha hapa?
Nakumbuka vizuri kabisa ile pale Jangwani.
Sasa tunaondoka hapo, achana na supu, usikumbuke tena supu, shaisha hiyo.
Asubuhi
Ya Novemba 14 ilikuwa ni Jumanne jijini Dar es Salaam, lilishuhudiwa bango kubwa lililokuwa likionyesha matokeo ya mchezo wa dabi ya
Naam. Maeneo ya Morocco pale. Nakumbuka vizuri kabisa.
ambao Yanga aliibuka na ushindi wa mabao 5-1 Tabulele.
La.
Naye afisa habari wa Yanga ameelezea kuwa wapo katika hatua ya tatu ya kushangilia matokeo haya, huku akikiri kubakiwa na hatua nyingine mbili kukamilisha hatua tano kama idadi ya mabao walioyapata katika mchezo huo. Lakini afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amedai kuwa mabango hayo yamesababishwa na wao wenyewe kama Simba Sports Club, huku akivinyosha vidole moja kwa moja kwa wachezaji na kuwataka kufanya vizuri kwenye mchezo wa marejeo ambao unatarajiwa kuchezwa mwakani ili kufuta aibu hiyo.
Lakini pia ikumbuke kwamba afisa habari wa klabu ya Simba kwenye press hiyo aliongea mambo mengi sana ambayo aligusia hususan kwenye dabi ambayo ilifanyika na kumalizika kwa kichapo cha mabao 5-1. Huyu hapa Ahmed Ally, tumsikilize alafu tutarejea hapo.
Kila mwana Simba lazima atambue hilo, na hasa hasa wachezaji wa Simba watambue kwamba watakapoona bango limebandikwa, aone kwamba mimi ndo nimesababisha lile bango kubandikwa.
Lakini pia kwenye presi hiyo Simba kupitia kwa afisa habari wake Ahmed Ali alitangaza viingilio kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi dhidi ya ASEC Mimosas ambao unatarajiwa kuchezwa Novemba 25 mwaka 2023. Simba Sports Club kupitia kwa afisa habari wake Ahmed Ali wametangaza viingilio kamili kuelekea mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas ambao unatarajiwa kuchezwa Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Aidha, afisa habari wa Simba Ahmed Ally amebainisha kuwa mgeni rasmi wa mchezo huo watakuwa ni mashabiki wa Simba Sports Club kwa heshima kutokana na kuchukua tuzo ya mashabiki bora Afrika katika mashindano ya African Football League. Na pia amewataka mashabiki wa Simba kusahau yaliyopita na kujitokeza uwanjani kwa wingi kuisapoti timu hiyo ili ipate ushindi kwenye mchezo wa nyumbani.
Huyu hapa Ahmed Ally akizungumzia kuhusu ishu ya viingilio pamoja na hiyo ratiba nzima ya hatua ya tuzo.
Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas, viingilio vyake itakuwa ni shilingi 5,000 mzunguko, shilingi 10,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA. Platinum itakuwa ni shilingi 150,000. Tumeweka viingilio rafiki kwa ajili ya kuwavutia na kuwafanya watu wahamasike kuja uwanjani zaidi. Lakini kuna badiliko kidogo kwenye upande wa mzunguko. Mara nyingi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika kiingilio ilikuwa ni shilingi 3,000. Msimu uliopita mechi zote tuliweka shilingi 3,000, lakini sasa tumeamua kuset standard kwa sababu 5,000 imeshathibitika ya kwamba wanasimba wanaweza kulipa pasina mashaka. Kwa hiyo shilingi 5,000 itakuwa ni mzunguko ambayo sisi tunaamini ya kwamba ni kiingilio rafiki, ni kiingilio ambacho kinamwezesha kila mwanasimba kuweza kumudu na hatimaye kuja uwanjani. Na VIPB ambayo mara nyingi inakuwa ni shilingi 30,000, tumeweka shilingi 20,000 ili kila mwanasimba aweze kumudu na hatimaye kuja uwanjani. VIPA ambayo inakuaga shilingi 40,000, tumeweka shilingi 30,000 ili kila mwanasimba awe na uwezo wa kulipa na kuja uwanjani. Mechi hii tunahitaji wingi zaidi wa mashabiki. Nitakuja kueleza kwa nini, lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ambayo tunawahitaji kweli kweli mashabiki wa Simba Sports Club. Na Platinum inasalia kuwa ni ile ile shilingi 150,000. Kwa shilingi 150,000 unapata tiketi yako ya kwenda uwanjani, lakini vile vile una usafiri wa kutoka hotelini kwenda uwanjani na kutoka uwanjani kurudi hotelini. Na ukiwa uwanjani unapata viburudisho vya kula pamoja na vinywaji mbalimbali kwa 150,000 yako, lakini unapata na kifurushi kutoka Simba Sports Club. Kwa hiyo yeyote ambaye ana uhitaji na tiketi ya Platinum basi apige simu hivi sasa, aweke oda yake, atoe fedha yake maalum kwa ajili ya mechi hii ya tarehe 25.
Lakini pia bwana, nimeona TFF wameposti kwenye akaunti yao ya Instagram kuhusu ishu ya adhabu ambazo wamezitoa kutokana na michezo mbalimbali ya ligi kuu ambayo imepigwa ndani ya mwezi huu hapa.
Naam, bodi ya ligi TPLB imetangaza faini inayofika shilingi milioni 15 kwa vilabu, wachezaji pamoja na wataalamu wa mabenchi ya ufundi wa timu mbalimbali kufuatia makosa mbalimbali ambayo wanadaiwa kuyatenda katika michezo tofauti tofauti ya ligi ambayo imechezwa kwa siku za hivi karibuni.
Naam.
Na kupitisha ni shilingi ngapi? Milioni 15, ambapo zipo katika mtiririko ufuatao na kushusha sasa.
15.
Timu zipo sita, ambapo Yanga amepigwa faini ya shilingi milioni 5.
Milioni 5.
Huyu amepigwa hii faini kutokana na kuingilia geti lisilofaa. Ni makosa ambayo yamekuwa yakijirudia sana.
Hapo Pacome goli lake
La tano lile. Kama watu wanavyoleta utani kwenye mitandao ya kijamii. Lakini Simba Sports Club wao wamepigwa faini ya shilingi milioni 1 kwa wachezaji wao kuchelewa kuingia uwanjani wakichelewesha dakika 4.
milioni 1.
KMC amepigwa faini ya shilingi milioni 1. Coastal Union amepigwa faini ya shilingi milioni 1. Stand United amepigwa faini ya shilingi 500,000. Lipuli wamepigwa faini ya shilingi milioni 3.
Sasa kwa timu kama hii hapo ya Championship afu na inapigwa faini hivi, kwa jinsi ambavyo timu hizi za ligi daraja la chini zinavyojiendesha, unadhani wanaweza wakawa na uwezo wa kuilipa hii hela?
Ndio hapo sasa tunakuja kwenye swala la timu inaweza ikafungiwa labda.
Lakini ni timu ya Manispaa.
Manispaa hasa watu wapo kimaslahi zaidi, unakuta ni labda viongozi waliopo madarakani kwa muda huo hawana interest na mambo ya mpira. Kama ingekuwa ni timu ya manispaa ingekuwa inafanya vizuri, kama manispaa ingekuwa inaipenda timu yao ingekuwa inafanya vizuri, ingekuwa inapewa logistics zote kama ambavyo tunaona KMC anafanyiwa, lakini tunaona inaachwa tu mpaka imeshuka daraja, inapoteana huko chini na inaelekea kuondoka kabisa. Sidhani kama yani milioni 3 italipwa kwa wakati. Kama italipwa itakuwa ni kwa kuchelewa sana.
Naam.
Lakini kwa upande wa wachezaji nikurudishe tena, ni wachezaji takriban wanne ambapo pana Kibu Dennis, Henoki Inonga, Djigui Diarra wote wamepigwa faini ya shilingi 500,000. Lakini Khalid Aucho huyu faini yake imekaa kivyake vyake ni milioni 5, lakini pamoja amefungiwa michezo 500,000, 500,000 pamoja pia amefungiwa michezo mitatu ya ligi inayofuata kuanzia raundi ya 10 hadi ya 12.
Pamoja na Aucho huyo. Ni 500,000. Naam.
Lakini kwa wataalamu wa benchi ya ufundi kuna Musa Ndao, huyu ni kocha msaidizi wa Yanga, amepigwa faini ya shilingi 500,000. Salum Mayanga, kocha mkuu Mbeya City, amepigwa faini ya shilingi 500,000. Paul Nonga, kocha wa viungo Mbeya City, amepigwa faini ya shilingi 500,000. Lakini pia kuna mashabiki wanaodaiwa kuwa ni wa Simba Sports Club. Hawa wamefungiwa katika miezi 6, hawatakiwi kuonekana kwenye viwanja vyovyote nchini Tanzania kuhusiana na mpira wa miguu. Tuseme duniani, maana haya mashirikisho yanalingana, hawatakiwi kuonekana kwenye viwanja vyovyote duniani vinavyohusisha mpira wa miguu kutokana na kitendo ambacho si cha kiungwana kabisa kwenye masuala ya kimichezo.
Duniani.
Katika mchezo wa Simba dhidi ya IF uliofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, hawa mashabiki walionekana wakimshambulia shabiki ambaye alikuwa amevalia jezi ya Yanga, nadhani ni shabiki wa Yanga, kwa kumpiga, jambo ambalo sio zuri na wala halileti afya kwa ustawi wa soka letu. Na mashabiki hao ambao wa Simba wamefungiwa wanafahamika kwa majina yafuatayo. Namba 1 pana Hassan Khatibu, namba 2 pana Hamza Dafa, namba 3 pana Patrick Sherukindo, namba 4 pana Shabani Anga. Hawa ni mashabiki wa 4 ambao wamefungiwa wa timu ya Simba.
Ndugu msikilizaji, nikukumbushe tu kwamba bado unao nafasi ya kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram @maridadisports, lakini pia kwenye YouTube channel yetu @ezmaridadi, vile vile bila kusahau katika WhatsApp group yetu, namba za simu nitakutajia tena 0612100337. Basi huko utatupata vyema kabisa, huko utatuachia ujumbe wako nasi kwenye podcast ijayo tutausoma hapa. Turejee hapa kwetu Tanzania ambapo siku ya Jumamosi juzi kulikuwa kuna mchezo wa Taifa Stars ambao walikipiga dhidi ya Naam, na mchezo ambao ulimalizika kwa Taifa Stars kupata ushindi wa bao 1-0, goli lililofungwa na kijana
Niger. Chazi Mombwa ambaye huyu ni Mtanzania anayeshiriki ligi kuu Austria huko katika timu ya Macarthur ambayo inashiriki ligi kuu. Ni Mtanzania ambaye amekuja na amefanya vizuri kwa kutupatia bao kwenye uwanja wa ugenini, jambo ambalo limewafurahisha kila Mtanzania ambaye aliuangalia mchezo huo na hata ambao walisikia matokeo hayo.
Hivi ni mara yake ya kwanza kushiriki kwenye timu ya Taifa Stars.
Bila shaka ni mara yake ya kwanza anaitwa, kijana ana umri wa miaka 25, miaka inamruhusu. Kwa hiyo imekuwa ni mara ya kwanza, lakini nadhani kwa alichokionyesha leo atakuwa na mwendelezo wa kuitwa mara kwa mara akiwa anaendelea kufanya vizuri kwenye klabu yake huko.
Wakina Kibu wajiandae sana kugombania namba.
Huwezi ukasema hivyo moja kwa moja, maana lazima tuangalie mchezo. Mchezaji amekuja amefunga bao, lakini atakuwa na consistency. Huenda amekuja leo ilikuwa tu ni siku nzuri kazini kafanya hivi, maana hata baada ya kufunga bao kocha alimtoa nje, sijui kama alikuwa anampumzisha kwa ajili ya mchezo wa Jumanne au la.
Lakini bwana, kwa kocha Adel Amrouche tangu ajiunge na kikosi cha Taifa Stars, kocha huyu amebahatika kuwepo kwenye michezo 6, ameshinda michezo 3, amesuluhu ama kusare michezo 2, lakini pia amepoteza mchezo mmoja. Tutarajie kuiona Taifa Stars katika kombe la dunia 2026.
Ni mapema mno, ni mapema mno kuitabiria hivyo, lakini tujipe muda kwanza.
Tukikimbilia huko anga za kimataifa England, bwana, siku ya Jumamosi kulikuwa kuna mchezo kati ya Liverpool ya wanawake pamoja na Chelsea ya wanawake pale Stamford Bridge, ambapo mchezo ulimalizika kwa Chelsea ya wanawake kumshushia kipigo kizito 5G.
Tabulele hiyo.
Naam. Watoto wa mjini wanasema tabu rere.
La, imeshuka huko Ulaya.
Kipigo cha 5G kwa klabu ya Liverpool, ambao kipigo hicho kimewafanya klabu ya Liverpool kumtimua kocha wao.
Wa timu ya wanawake. Lakini pia kwingineko, wachezaji wa Manchester United Andre Onana pamoja na Marcus Rashford wote kwa pamoja siku ya Ijumaa walipata injury ambayo katika majukumu yao ya timu za taifa. Ukizingatia Rashford pamoja na Andre Onana wote ni wachezaji tegemezi sana katika kikosi cha timu ya Manchester United, na inakadiriwa Rashford anaweza akawa nje kwa kipindi kisichopungua cha wiki 3 hadi wiki 4.
Hilo ni pigo jingine kwa mashabiki na timu nzima ya Manchester United.
Lakini tukumbuke kuwa UEFA Euro 2024 itafanyika kule nchini Germany. Sasa hii hapa nakuletea listi ambayo mpaka kufikia sasa timu ambazo zimeshafuzu katika hatua ya makundi katika mashindano hayo ya UEFA Euro 2024, ambapo host mwenyewe ambaye atakuwa ni mwenyeji wa mashindano hayo Ujerumani, kuna Ureno, Ufaransa, Ubelgiji, Uturuki, Hispania, Scotland, Austria, England, Hungary, Slovakia, Albania pamoja na Denmark ambao wenyewe tayari wameshakata tiketi kuelekea katika michuano hiyo ya UEFA Euro 2024. Kwingineko kule Old Trafford bwana, kulikuwa kuna kamzozo fulani hivi
Kimaslahi tunaweza kusema
naam, kwamba mwekezaji Glazers family walikuwa hawataki kuachia timu, hawataki kuachia hisa.
ni maokoto hayo.
Lakini kufikia hivi sasa wamiliki wa klabu hiyo ya Manchester United Glazers family wamekubali kuuza hisa za asilimia 25 kwa mwekezaji Sir Jim Ratcliffe, ambapo Glazers family baada ya kuuza hisa hizo watakuwa na umiliki wa hisa zisizopungua asilimia 52.5, ambapo asilimia 25 zipo kwa Ratcliffe na nyingine 12.5 zipo kwa Ineos, ambapo masuala ya usajili ndani ya klabu hiyo yatakuwa chini ya Sir Jim Ratcliffe pamoja na mwenzie Ineos, ambapo Glazers wenyewe watabaki kuwa kama wamiliki na wataratibu wa harakati nyingine za maendeleo ndani ya klabu hiyo. Ni jambo jema sana kwa timu kama Manchester United. Lakini taarifa ya kufurahisha bwana, na taarifa njema kabisa kwa klabu ya Chelsea ni kwamba idara ya afya ya klabu hiyo imethibitisha kuwa mchezaji wao raia wa Ufaransa Christopher Nkunku amepona majeraha yake kwa asilimia 100, ambapo mchezaji huyo anatarajiwa kucheza katika mchezo wake wa kwanza ndani ya EPL dhidi ya Newcastle United, mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 25. Wakati Chelsea wakifurahishwa na habari hiyo, huku Man City ama tunaita hawa matajiri wa pale Manchester,
Vinara wa ligi hao wenyewe
unaambiwa bwana, mpaka kufikia hivi sasa klabu ya Manchester City imefikisha idadi ya wachezaji 8 wenye majeraha na wengi wao ni tegemezi ndani ya kikosi hicho, ambapo nikupitishe moja kwa moja kwa wachezaji hao ambao kuna Nathan Ake, kuna Matheus Nunes, kuna Erling Haaland mchezaji tegemezi sana huyu wa klabu katika klabu ya Man City, lakini pia yupo Ederson, kuna Kovacic, kuna De Bruyne, kuna Rodrigo, lakini pia yuko John Stones, ambapo ukizingatia mchezo unaofuata ni mechi ngumu kidogo, ambapo na mchezo ambao utapigwa siku ya tarehe 25 Novemba, siku ya Jumamosi.
dhidi ya Liverpool
Ni mchezo ambao utazikutanisha timu ambazo kila mmoja anahitaji alama ili kujiweka katika nafasi nzuri.
ya kutoa ubingwa wa ligi kuu England, si ndio?
Ndio.
Wanataka kumnyang'anya Manchester City ubingwa wake.
Ikumbuke tu kwamba Man City yeye ndio bingwa mtetezi ambaye bado anautetea ubingwa wake huo. Mpaka kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Zaidi zaidi tu tukukumbushe tu kwamba usahau wala usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, ambako huko kila siku habari mbalimbali zinazotokea za soka hapa duniani kiujumla zinawekwa huko. Lakini pia katika WhatsApp group yetu unapata habari zote za kimichezo na burudani. Hapa ndani ulikuwa nami mtangazaji wako Mr. Featherweight Kiara Maridadi pamoja na mwenzangu.
David Edward Sanga.
Hatuna la ziada zaidi ya kukutakia usikilizaji mwema wa vipindi vijavyo pamoja na podcast ijayo. Uwe na usikilizaji mwema.